Welcome to our kitchen. It's your girl Mpym, na kama kawaida niko jikoni kwa ajili yenu. Today guys, I have another amazing super delicious recipe. Kama kawaida, just for you. So guys, today I'm going to show you two ways of how to prepare maragwe ya nazi, coconut beans ama beans in coconut soup, eh? So kama kawaida, tuendeni haraka haraka jikoni tuone ingredients zetu kabla tuanze.
For our first recipe of maragwe ya nazi, tutatumia maragwe tumeboil tayari. Tuko na kitunguu maji kimoja, hoho moja ndogo tumekatakata. Tuko na tui zito, coconut cream hii. Then we have coconut milk, tui jepesi. Hapa tuko na Chumvi, tutatumia tu salt to taste kiasi chake.
Ama tui la mwisho.
Na hapa niko na turmeric ama manjano ya mchuzi. So guys, hiyo ndo recipe yetu ya kwanza. Tutatumia tu hizo ingredients kidogo mnazoziona hapo. Haya, twendeni niwaonyeshe venye tumeweka maragwe yetu kwa moto.
Tunaanza.
Recipe ya kwanza ni rahisi, hata hiyo ingine pia si ngumu, but hii haina mambo mingi. Unaweka kila kitu chako except tui zito. Unaweka kitunguu, hoho, you can add garlic. Kitunguu, hoho, this is turmeric. Yangu ni ile natural imegrindiwa, so msiione kwa rangi hiyo mkaona mkasema hii ni turmeric aina gani. That is salt. Sasa tusha add hizo zote, tena tuna add our glass of coconut milk, ile tui la mwisho. Tui letu jepesi ndio hilo.
Na tume add
Kila kitu tutaanza sasa kukoroga. Tutafunika tuache yaive, yatokote. Meanwhile, hapa kando wacha tupike tui zito. Maragwe ya nazi zinatokota hapa kando. Hapa hivi tutatengeneza tui zito. Tui zito ukilipika uachilie mkono, unalikoroga tu, ukishaliweka kwa sufuria ndio hivyo. Unalikoroga, usiachilie mkono. Ukiliachilia mkono litakatika. Tunasema litakatika. Lakini ukiendelea continuously hivi kulikoroga, hivyo ndio litakuwa lile thick vizuri. Sasa acha tukoroge tuone. Moto pia uweke moto mwingi, unaweka ile moto wastani. Semeni wastani, medium. Hey. Tui lako zito utalijua limeanza kuiva ukiona hiyo, unaona hizi zinabaki huko kwa sufuria hivi. Tutazima hapo jiko sababu tui letu liko tayari, limekuwa zito. Pia ukilikoroga unalisikia liko tofauti na venye lilikuwa mwanzo. Tunaona hata kwenye mwiko linabaki hivyo. Haya, acha tuzimie hapo jiko, tutaendelea baadaye na haya yakishaiva vizuri.
Katika recipe yangu ya pili niko na maragwe hapa nusu kilo, hoho moja, kitunguu saumu nimegrate punje moja, 1 clove of garlic. Niko na onion, kitunguu maji hapa kimoja. Kama kawaida tui zito ndo hilo, coconut cream. Niko na tui jepesi, coconut milk. Niko na 2 medium sized tomatoes nimegrate. Hapa niko na curry powder, nitatumia 1 tablespoon, na salt, chumvi tutatumia kiasi yenye unapenda.
So hizi ndo ingredients zangu za pishi letu la pili la maragwe ya nazi.
Oh, and before I forget,
Katika pishi letu hili la pili pia tutatumia mafuta ya kupika 1 tablespoon, kidogo sana. Juu kama mnavyojua coconut cream ama hii nazi, tui la nazi huwa pia liko na mafuta yake kando. So hii njia hii tutatumia mafuta ya kupika, but tutatumia kidogo, around 1 to 2 tablespoon ya kuivisha tu kwa kitunguu. Ndio hiyo sufuria yetu tumeweka kwa moto, tutaongeza mafuta ya kupikia. Tumesongesha yale maragwe yetu mengine hapa kando endelee kutokota. Hapa tutangoja mafuta yapate moto na test. Naona yamekuwa sawa. Tutaongeza kitunguu chetu. Kitunguu chetu ndio hicho kinaenda kuiva. Tuta add ile 1 clove of garlic yenye iko crushed. Alafu tutaongeza hoho. Kishamalizana na hoho, sasa tunaweka our tomatoes. Na kabla tujaenda mbali, tutaongeza ile curry powder yetu, chumvi. Ukitaka kuongeza karoiko pia unaweza ongeza at this point. Royco yoyote ile ya unga ama ile ya beef cube iko sawa. So hapa tutaacha tu tomato zetu zitokote kidogo, alafu turudi maragwe yetu ndo tutaingiza hii time. Ilikuwa bado na kasupu kake. Tuige paste ndo hilo.
After hapo.
Unaweza ongeza kama ni glass mbili, moja, kulingana na ile supu unataka. Sasa hapa pia tutaacha yatokote kama haya mengine hapa. Haya siyataki yakuwe na supu mingi. Maragwe yetu haya yako tayari. Tutazima jiko. Alafu mnakumbuka lile tui letu zito. Hili sasa ni la kumwagia tui zito juu.
Maragwe yetu shata shata. Tuangalie maragwe yetu. Naona yako sambamba. Yako sambamba. So mnakumbuka ile tui letu zito, tutaliongeza hapa. Wow. Tukishaongeza hivyo tutakoroga koroga, alafu tuliache tena litokote, tufunike tena, alafu we be back. We be back in a minute guys. And we are back kama nilivyoahidi kuangalia maragwe yetu yamefikia wapi. Haragwe letu naona liko tayari. Ili kwa nini nitawaambia twaliacha na supu? Kwa vile hili ni la kulia na wali. Hili walia na rice bwana. Hili si kama lile lingine. Lile lingine waweza kula nalo chapati, mahamri. Haya, wacha niwapakulie tuone. Otherwise hiyo iko sawa. But kama upendi supu sana unaweza punguza.
What I was telling you,
Haya maharagwe yako na tui juu, unaweza tolea nayo chapati mostly. Mimi nimetengeneza hapa carrot chapatis kama mnavyoziona. Very soft layers, nazo msiseme. Na haya maharagwe mengine kama mnavyoona hapo kuna ka rice. Hayo ni sana sana unatolea nayo rice. Hapa pia unaweza tolea nayo chapati kama unapenda ile chapati utumbukize kwa soup.